Uongozi mpya wa soko la Kigogo umezungumzia ugumu wa kuendesha soko hilo kutokana na fedha za uendeshaji kutegemea michango ya wauzaji sokoni hapo. Akizungumza na EATV, Shabani Muya ambaye ni katibu wa soko la Kigogo Sambusa amesema kodi hukusanywa na halmashauri ila haihusiki katika kulipia ulinzi, kulipia umeme na huduma nyingine sokoni hapo, kwa kuwa wanatakiwa wakishusha na ikifika jioni kila mtu aondoke na bidhaa yake.
Kwa kweli mazingira ni magumu katika uendeshaji wa soko kwa sababu kukamatana, kila sekta itoe kimchango, kila sekta itoe kimchango ili mkizi, kidogo kuna ugumu. Sheria ni moja ndani ya masoko 28 yote ya jiji la Ilala, sheria ni moja. Wao halmashauri wanakuambia lete mzigo saa 12 asubuhi, ikifika saa 12 jioni ondoka nao. Hawahusiki na ulinzi wala umeme. Na wakishachukua hela yao hakuna kingine kinachoendelea. Kamati imekaa na kukubaliana kwamba hapa ni lazima tuchangishane kanda zote, kanda ya Njegere, kanda ya Vizimba, kanda ya Nyanyachungu, kanda ya Pilipili Hoho. Haiwezekani gunia la njegere ukaondoka nalo nyumbani kwako, ila tumeweka utaratibu wa walinzi wanne. Walinzi wanne sio wa kuajiriwa, bali sisi wafanyabiashara tunateuana kwa yule anayejitolea. Posho ni shilingi 5,000 kila siku.